Naam, wacha tukaweze kuangazia sifa za wahusika katika novela lengwa ya Mji wa Matarajio ambayo inasomwa na wanafunzi wa gredi ya 7. Kabla tujazungumzia sifa zenyewe za wahusika, wacha tukaweze kuona wahusika ambao wametajwa katika novela hii. Na wahusika katika novela ni kama Herina ambaye ni bintiye Bi Malika na Bwana Malika. Tunaye Bi Malika, tunaye pia Dina ambaye ni wifi ya Bi Malika, dadake Bwana Makali na shangazie Herina. Pia tunaye Mzee Makali ambaye ndiye mumewe Bi Makali na babake Herina. Tunaye Jemima ambaye tunapata kwamba alikuwa mwajiri wa Herina na pia alikuwa ni daktari aliyekuwa anamshughulikia Bwana Makali. Tunaye Jeff ambaye ni mwanawe Jemima ambaye alikuwa anashughulikiwa na Herina. Na mwisho tunaye Billy ambaye ni mhusika ambaye ametajwa na ni mjombake Herina. Tunapata kwamba katika kazi ya novela wahusika ni viumbe wanaoshirikishwa katika fasihi na mwandishi kwa minajili ya kujenga au kuendeleza maudhui na dhamira. Na ili kufahamu sifa za muhusika, inamlazimu msomaji aangalie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni matendo ya muhusika ni ya aina gani? Na jambo la pili, muhusika anasema nini kuhusu tabia na matendo yake? Na jambo la tatu, wahusika wengine wanasema nini kuhusu muhusika huyo? Kwa hivyo, utakapojibu hayo maswali matatu utakuwa umeshaangazia sifa za muhusika lengwa katika novela. Kwa hivyo, wacha tukaweze kuangazia sifa za wahusika hawa mmoja baada ya mwingine. Mhusika wa kwanza ambaye tutaangazia sifa zake ni Herina ambaye ndiye mhusika mkuu katika novela. Na sifa ya kwanza ya mhusika huyu tunapata kwamba ni mcha Mungu. Na ino sifa inadhihirika katika kauli zifuatazo. Kauli ya kwanza, Herina alikuwa akihudhuria ibada mtandaoni kila alfajiri. Pili, alijitayarisha na kuanza ibada yake ya asubuhi kupitia kwenye mtandao. Na tatu, tunapata sifa hii ya mcha Mungu pale ambapo anasoma Zaburi mbili alizokuwa anapenda kusoma. Sifa ya pili ya Herina tunapata kwamba ni mwenye bidii, na ino sifa inadhihirika kwa njia zifuatazo. Anaviondoa vyombo kutoka mezani, kisha anapangusa meza, kisha kuelekea jikoni kuosha vyombo. Pili, Dina anampongeza Herina kwa bidii yake iliyomfanya kujinyakulia nafasi katika shule mashuhuri. Tatu, tunapata kwamba aliingia kwenye upishi, aliwapikia mama na shangazi yake chai ya maziwa. Sifa ya tatu ya Herina tunapata kwamba ni mwenye msimamo dhabiti, na ino sifa inadhihirika kwa njia zifuatazo. Japo kwa kweli sina hakika, hata mama akipinga vipi, zitakuwa juhudi za mfamaji, nitaandamana na shangazi. Pili, kupitia kwa kauli hii pia tunapata sifa ya msimamo dhabiti. Alilojua ni kwamba hakuna binadamu ambaye angeweza kumtenganisha na elimu yake. Pia kupitia kwa kauli hii tunapata sifa ya msimamo dhabiti. Bi Makali alimjua mwanawe vyema, hakuwa mtu wa kuyumbayumba. Msimamo wake daima ulikuwa imara. Sifa ya nne ya Herina ni mkweli, na hii inadhihirika kwa njia zifuatazo. Lakini Herina hakuwa na moyo wa ulaghai. Daima aliifunza nafsi yake kusema ukweli. Pia kupitia kwa kauli hii Siwezi kumdanganya kuwa sisi tutajiunga na gredi ya 7 wiki ijayo. Hizo ndizo sifa kuu za Herina zinazojitokeza katika novela ya Mji wa Matarajio, ila pia tunazo sifa ambazo zimedhihirika ila hazina uzito. Kwa mfano, sifa kama msomi, ni mjasiri, ni mwenye heshima, ni mwenye huruma au utu, na ni mwenye matumaini. Kwa hivyo hizo ndizo sifa za Herina katika novela lengwa. Mhusika wa pili ambaye tutaangazia sifa zake ni Bi Makali. Na tunapata kwa ufupi kwamba Bi Makali ni mamake Herina na mke wa Bwana Makali. Na sifa yake ya kwanza tunapata kwamba Bi Makali ni maskini. Na ino sifa ya umaskini inajitokeza vifuatavyo. Kwanza, tumejikuna tujipatapo hata ukayakamilisha masomo yako. Sitamudu kukiudhia mahitaji ya kujiunga na hiyo shule. Pili, unasema kwamba hata karo ya chuo kikuu ya hao wavulana wawili inawashinda. Hii ni kauli ambayo ilikuwa inarejelewa na Dina akimwambia Bi Makali. Mwisho tunapata kwamba ni kosa la umaskini. Fahamu kwamba kosa hili si lako. Huyu ni Herina akimwambia mamake. Sifa ya pili ya Bi Makali ni mcha Mungu, na ino sifa inadhihirika vifuatavyo. Mama mtu alipiga dua kila siku kwamba huyo Dina asirudi kwake. Pili, Bi Makali alisali kwa ajili ya usalama safarini, utulivu wa mwanawe, kufanikiwa kwa ndoto ya mwanawe. Kisha tatu, rai yao kwa Mwenyezi Mungu ilifanana kama shilingi kwa ya pili. Na sifa ya tatu ya Bi Makali tunapata kwamba ni mwenye mapenzi. Na ino sifa ya mapenzi inadhihirika vifuatavyo. Kwanza, tafadhali nitunzie mwanangu, akifikwa na shari yoyote jua kwamba hukumu ni kwako. Hapo Bi Makali anamweleza Dina. Pili, alijilaani kwa kukosa uwezo wa kumwokoa mwanawe. Hapa ni kauli ambayo inamrejelea Bi Makali. Tatu, sitakubali kukutumia kama mtaji. Mimi mwenyewe nimekata shauri kwamba mimi ndimi nitakayeenda. Hapo Bi Makali anamweleza Herina. Pia nne, tunapata kwamba mwanangu, huna lazima ya kufanya haya, tunaweza kurudi nyumbani. Na mwisho tunapata kwamba yeye ni mwenye mapenzi kupitia kwa kauli ambapo anasema kwamba aliomba kwamba mwanawe amrudie akiwa na maadili aliyojifunza kwao. Kwa hivyo hizo ndizo sifa kuu ambazo zimejitokeza katika novela zikimrejelea Bi Makali. Mhusika wa tatu ambaye tutaangazia sifa zake ni Dina. Na tunapata kwamba Dina ni shangazie Herina na dadake Bwana Makali na wifie Bi Makali. Kwa hivyo Dina pia anachukuliwa kama mhusika mkuu, maana utapata kwamba maudhui mengi yamemzingira. Yeye ndiye anayejenga baadhi ya maudhui makuu katika novela. Kwa hivyo sifa yake kuu ambayo imejitokeza katika novela hii ni mnafiki au mdanganyifu. Na hii sifa ya unafiki au udanganyifu inajitokeza vifuatavyo kwake Dina. Kwanza, alidai kwamba rafiki yake wa dhati aliyeishi pua na mdomo alihitaji msichana mchanga kama Herina. Pili, tunapata kwamba kupitia kwa kauli ambayo anaisema, sijasema kwamba huu ndio mwisho wa elimu ya shuleni kwa Herina, ni ajira ya muda. Hapo tunapata kwamba hiyo kauli Inadhihirisha unafiki ambao Dina anao. Tatu, tunapata kwamba kumbuka, Herina hana hata kitambulisho. Nimemwahidi mwajiri wake kwamba mimi ndiye dhamana. Pia kupitia kwa kauli ifuatayo, Dina alimpongeza Herina kwa bidii yake iliyomfanya kujinyakulia nafasi katika shule. Na mwisho tunapata kwamba Herina alikuwa amefikia uamuzi kwamba shangazi yake alikuwa anawalaghai kwa namna fulani. Na pia sifa ya pili ya Dina tunapata kwamba ni mwenye tamaa, na hii inadhihirika vifuatavyo. Alimlipa ujira wake na kuagana naye akitarajia kumwona baada ya muda mfupi. Hapa ni baada ya Dina kupeleka kijana mmoja katika lile shirika aliyepelekwa ughaibuni kufanya kazi. Pili, tunapata kwamba yeye ni msaliti, anaisaliti familia yake. Tunapata kwamba Herina yeye ni shangazi wa Herina. Licha ya yeye kuwa shangazi yake, anamchukulia na kisha anamsaliti. Na pia tunapata kwamba yeye ni mlaguzi wa watoto, anajihusisha na hii biashara ya ulaguzi wa watoto, ndiposa anamlaghai Herina na wazazi wake na kumpeleka kufanya kazi licha ya umri wake mdogo. Kwa hivyo hizi ndizo sifa ambazo ningependa tukaweze kuangazia kwa hawa wahusika wakuu katika novela ino.